Msiwajali wale wengine, wale nitawashughulikia. Wale wa kutusumbua, wale wa pepo mbaya ya ukabila na chuki.
Hey guys, this one is not just politics. This is pure drama. So William Ruto steps on the stage confident, calm, but the message, wow, straight fire. He doesn't hold back. He goes directly at Rigathi Gachagua and basically tells him leadership is not about noise, it's about results. You could feel the tension in the air, but the crowd, shocked. And Ruto makes it clear, by the way. He focuses on development, not sideshows. He throws subtle but sharp words, almost like saying, "I've moved on, can you?" And that one hits hard, by the way, because this is not just disagreement anymore. It is a full political breakup playing out in public. What makes this crazy is how open everything has become. No more hiding, no more respect filters, just raw truth and power battle right in front of Kenyans. And you can't ignore this, by the way. This rivalry is getting deeper, louder and personal every single day. Guys, this is bigger than politics. This is ego and control fighting live. Tell me, after hearing this, who do you think is right?
Si ndio? Unajua wale wamenitukana mwaka 2 mfululizo, for 2 years. Wamenitukana for 2 years mfululizo. Juzi nimewajibu siku moja, na hata sikuwajibu, niliwaambia tu tabia yenu si mzuri, kaeni namna hii, wacheni wizi ya kuibia mayatima na wajane. Hiyo ndio wizi mbaya zaidi. Wacheni mauaji ya wasichana, watoto. Nimewaambia wakuwe na nidhamu, chakula wapunguze, wasikule sana. Sasa hiyo nimesema iko makosa wapi hapo? Makosa iko wapi? Mimi sijatumia lugha ya matusi, wao ndio wananitukana. Na shida wao ndio walianzisha. Nilijaribu kuwaeleza, jameni, wacha tushindane kwa sera, tushindane kwa maono, tushindane kwa mpango, tushindane kwa ajenda. Wakasema hawana ajenda, hawana sera, hawana maono, hawana mpango. Ati mpango yao yote ni William Ruto.